Stahili, ndio maana nikachaguliwa kwa na ndio maana wakachukua tuzo.
Hawa sisi tunaanza tusha gain experience.
Unauzungumzaje utoaji wa tunzo ambao umefanyika visiwani Zanzibar ukiwa ni mara ya kwanza kuwekwa historia? Je, huu utakuwa unadhani uwe mwendelezo au tuishie hapa hapa tu ambapo wewe tayari ushachukua na unaenda Tanzania bara kucheza ligi?
Huu utakuwa ni mwendelezo kwa sababu kila unapoenda mchezaji unatakiwa uwe vizuri kufanya kitu kizuri unachokwenda, kwa sababu huu ni mwendelezo na sitofikia kupata tuzo hizi nikaridhika, hapana. Bali nataka niongeze zaidi ya kuliko hizi nilizozipata hapa siku ya leo.
Tayari umesaini Coastal Union na kulikuwa na tetesi kwamba wewe tayari ulikuwa ushasaini na Azam. Hebu tuweke wazi kuhusu taarifa hizi hapa.
Hapana, ilikuwa sijasaini bado Azam, kwa sababu baada ya kuingiliana tu kidogo mimi na Azam, kwa hiyo Coastal Union ndo wakaja wakasajili rasmi baada ya mgogoro kidogo mimi na Azam.
Kikosi bora kimetoka cha Zanzibar kwamba wewe ni miongoni mwa waliochaguliwa. Ukikiangalia kikosi, unadhani wapi unahisi ungepata nafasi ya kumuingiza mchezaji ambaye hakuchaguliwa katika kikosi kwa upande wako?
Naona kikosi kipo vizuri tu kwa sababu wote waliochaguliwa ni wachezaji waliostahiki. Kwa hiyo mimi naona mazalo wamechaguliwa na watu, kwa hiyo hao wote wamestahiki kuwepo katika kikosi hicho.
Wachezaji wingi wa Zanzibar ambao wanaenda Tanzania bara wakifika kule hawafanyi vizuri na wanarudi nyumbani baada ya muda mchache tu. Ili wewe umejipanga vipi?
Kwanza tunatakiwa tusiishi kwa mazoea, kwa sababu kila mmoja na karia yake ya soka anapenda kufanya. Sio wote ambao wanafeli. Kwa maana ukitazama Faisal pia hajafeli, kina MUDATHIRSEBO wote hawajafeli na mpaka leo wanaendelea soka huko. Natumai na mimi nitakuwa sio mtu wa kufeli katika kwenda katika.